Inatabiriwa bwana, mahaba ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha mwaka 2024 yanaweza yakazidi na kuwa makubwa, na usishangae bwana ukisikia pia Diamond Platnumz ameweza kumtema Zuchu na kuendelea na Tanasha, na hii imethibitishwa na Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham baada ya kufunguka mambo mengi ambayo huenda yalikuwa hatuyafahamu ama huyafahamu. Hivyo basi Diamond Platnumz na Tanasha Donna mambo motomoto na mapenzi paja tia neno usutwe kwa maneno ya Waswahili. Bwana, basi tukirudi kwa maneno yake Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamshamu ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye amekuwa karibu sana na Mama Dangote, hivyo mambo mengi yaliokuwa yakiendelea katika familia ya Diamond Platnumz, lakini pia bila kusahau Esma na Mama Dangote, kwake amekuwa akiyaona na anayaona yote. Na hii ukitaka kujua hili, Juma Lokole ameweza kusema kwamba Diamond Platnumz na Tanasha sasa hivi ukaribu wao umerudi kwa asilimia kubwa sana ukitofautisha na zamani ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz na Tanasha kama design fulani waliweza kukataana hivi na kila mtu kufanya yake. Ukitaka kujua hilo basi ni kama ulikuwa ufahamu, Naseeb Junior yule mtoto ambaye Diamond Platnumz ameweza kuzaa na Tanasha Donna all the way from 254 Kenya, sasa hivi bwana anaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz, na Naseeb Junior sasa hivi anasoma shule hapa hapa nchini Tanzania bwana. Kuna shule ambayo Diamond Platnumz mwenyewe anamsomesha ama anatumia gharama kubwa sana mtoto wake Naseeb Junior kusoma. Na mbali na hivyo bwana, tumeona Tanasha mara kadhaa alikuwa akiwa akija Tanzania kufanya project zake mbalimbali za kibiashara, lakini pia na shughuli zake za kimuziki huaga anaenda kwa Diamond Platnumz na analala hapo. Bwana, sasa hii pia ni uthibitisho tosha ambao Juma Lokole ameusema na kuweza kuthibitisha kwa mashabiki kwamba Diamond Platnumz na Tanasha waweze kupewa macho na sikio kubwa sana kwa mwaka 2024. Ni miongoni mwa kapo ambazo zitakuja kuwa balaa sana na hatari. Bwana, sasa balaa linakuja pale ambapo Zuchu aliweza kusikia kipande cha interview hicho na kuweza kuja juu bwana na kumjia juu Juma Lokole baada ya maneno hayo na kumwambia kwamba hana uhakika, kwa hivyo basi asiwe anazungumza mambo ambayo yeye anahisi na hana uhakika naye. Kama tunavyojua Zuchu sasa hivi ame fall in love kabisa kabisa na Diamond Platnumz, hivyo basi anakuwa na wivu mkubwa sana kiasi kwamba kama unavyojua wapenda nao bwana, alafu ukiwa wanaleta figisu figisu kati ya penzi lao, basi lazima chochote kile kibaya kitokee. Bwana, sasa tukirudi kwa Zuchu, ameweza kuposti ujumbe mrefu sana kwa Instagram yake, na hii imetafsiriwa ni kama dongo kubwa kwenda kwa Juma Lokole. Kama ulikuwa hujaona, unaweza kupita pale kwenye Instagram page ya Zuchu, unaweza kukutana nayo ujumbe huu ambao Zuchu ameweza kuandika. Ni ujumbe mrefu sana na kusikitisha sana kati yake pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo basi Zuchu mwenyewe ameweza kuzungumza kwa upande wake na kusema kwamba anachojua kwamba Diamond Platnumz anampenda sana na wanapendana, na hivi karibuni wamepanga kwenda tour yao waende kuenjoy tena, warudi nchini South Africa kama vile ambavyo mwishoni mwa mwaka 2023 walienda kuenjoy na Diamond Platnumz alimfanyia Zuchu surprise ya birthday zake kule. Hivyo basi na kukumbusha bwana, wewe kama mshabiki mpendwa usisahau kugusa neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa na updates zote tutakazokuwa tukuletea hapa hapa kila siku, kila saa na kila wakati. Kingine tena usisahau ku like na kushare, lakini pia usisahau kudondosha comment yako hapo chini. Wewe kama mshabiki mpendwa na mfuatiliaji, maoni yako ni yapi ama unafikiria nini kwa kile ambacho Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni kweli wanaweza wakaachana bwana, na Diamond Platnumz akaendeleza mahusiano yake ama penzi lake pamoja na Tanasha, na au unafikiria labda huenda ikawa ni namna fulani hivi kama ni kiki ambayo Juma Lokole amekuwa akitengeneza ama akileta ama akifanya kama masiara? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini kwa sababu tumezoea hawa mastaa bwana kwa kutengenezea kiki mbalimbali. Up to the next bwana, till the next time, no.